Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikiombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo Dar es Salaam Africans inashuka dimbani kuvaana na Mwadui, mchezo ambao pia klabu Dar es Salaam Africans inasaka pointi 3 kwa ajili ya kujisogeza zaidi kwenye eneo la juu wakiwa nafasi ya pili, lakini bado wanaitazama Simba ambayo endapo pia wakashinda kwa mchezo wao ambayo inakuwa inafuata, yani haswa pia na viporo, basi wanaweza wakatangaza ubingwa kama Yanga haitafanya vizuri mchezo wa leo. Hivyo pia Yanga inahitaji ushindi ili waweze kujisogeza zaidi. Lakini hii leo kwa upande wa kocha Nurdin Nabi amefanya mabadiliko machache kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans. Hiki ndicho kikosi ambacho kinatarajia kwenda kuanza kwenye mchezo hapo baadaye majira ya saa 1 kamili za jioni kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Faruku Shikalo kwenye eneo la golikipa. Faruku Shikalo anaaminiwa hii leo baada ya golikipa nambari 1 Metacha Mnata kupewa likizo kidogo na viongozi wa Yanga baada ya kutoleta sintofahamu pale na mashabiki wa klabu hiyo. Sasa hii leo Faruku Shikalo yuko kwenye lango la timu ya Dar es Salaam Africans. Kibwana Shomari, beki wa pembeni kulia. Kibwana Shomari anaaminiwa hii leo kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Africans na siku zote ameonyesha uwezo mkubwa, hivyo bado anaendelea kuaminiwa. Kibwana Shomari, moja ya vijana ambao wamesajiliwa na klabu Dar es Salaam Africans na ameonyesha kile ambacho mashabiki walikuwa wanakitarajia. Lakini pia kushoto atakuwepo Adeyum Saleh. Tangu Yasini Mustafa kuumia, Adeyum Saleh amekuwa anacheza kila mchezo sasa hivi. Hii yote ni kutokana pia na ubora ambao amekuwa akionyesha. Adeyum Saleh ameonyesha uwezo mkubwa kwenye michezo yote ambayo amepewa nafasi, hivyo Nurdin Nabi hana wasiwasi na uwezo wa Adeyum Saleh. Hivyo hii leo moja kwa moja atacheza nafasi hiyo. Lakini pia mabeki wa katikati atakuwepo Dickson Job. Dickson Job alisajiliwa kutokea Mtibwa Sugar kwenye mzunguko wa pili na ameonyesha uwezo mkubwa mpaka mashabiki wa Yanga wanamsahau hivi Lamine Moro, ambaye sasa hivi ametuma barua pale ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans kwamba anataka kuondoka zake. Hivyo haitakuwa kama Yanga haitakosa beki wa kucheza pale kutokana na uwezo ambao ameonyesha Dickson Job. Lakini pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto atasimama juu pale, yani nambari 5. Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja ya mabeki hatari ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans, hii leo tena anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Kwenye eneo la kiungo hii leo, kiungo mkabaji yupo Zawadi Mauya. Zawadi Mauya, moja ya viungo ambao wako vizuri kwelikweli, ana kiwango kizuri, bado yuko na uimara mkubwa. Hii yote ni kutokana na ubora ambao alionao. Nani asiyefahamu uwezo wa Zawadi Mauya, uwezo wake jinsi ambavyo amekuwa anauonyesha? Hii yote anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia juu yake atakuwepo Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe mchezo uliopita pia hakuweza kumaliza. Yote ni kutokana pia alipatwa na majeraha ambao pia yakamfanya asiweze kumaliza mchezo ule, lakini bado hii leo pia anarejeshwa kwenye kikosi. Mukoko Tonombe, mmoja wa wachezaji ambao wapo kwenye ubora wa hali ya juu. Lakini pia juu atacheza Feza Salum Toto. Feitoto tunafahamu ubora wake, ni moja ya wachezaji ambao wako kwenye uimara wa hali ya juu. Feitoto moja ya wachezaji ambao wako kwenye kiwango cha hali ya juu. Hii yote ubora wake ndio ambao unamfanya aendelee kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia pembeni atakuwepo Tuisila Kisinda. Tuisila Kisinda atacheza kulia. Hii yote ni kutokana na ubora wake alionao kwenye kikosi cha Dar es Salaam Africans. Tuisila Kisinda moja ya wachezaji ambao wako kwenye ubora wa hali ya juu sana. Mikimbio yake ambavyo imekuwa ni bora zaidi ndicho kitu ambacho pia kinaendelea kumwaminisha Nurdin Nabi kwamba atapata matokeo mazuri. Lakini pia Ntibazokiza atakuwepo kushoto. Ntibazokiza mchezo uliopita alianzia bench akaingia kipindi cha pili na akaweza kufunga faulu nzuri kweli kweli, pamoja yeye na Kisinda. Hivyo hii leo wameanzishwa kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Africans. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo Wazir Junior. Wazir Junior JR kwa mara nyingine anaaminiwa. Ni muda mrefu pia hatujaweza kumuona kwenye kikosi cha kwanza cha Dar es Salaam Africans. Kocha Nurdin Nabi anampa nafasi Wazir Junior aweze kuonyesha kile ambacho alichonacho, kwani ni muda mrefu pia wengi wamekuwa wanatamani kumuona akipata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Hivyo hii leo anaaminiwa moja kwa moja. Nirejee kikosi halafu pia uweze kutoa maoni yako. Yanga watatoboa mbele ya Mwadui. Faruku Shikalo nambari 1, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Dickson Job, 5 Bakari Mwamnyeto, 6 Zawadi Mauya, 7 Tuisila Kisinda, 8 Mukoko Tonombe, 9 Waziri Junior Shentembo, nambari 10 Faisal Salum Toto, 11 Saidi Ntibanzokiza. Je, kwa kikosi hicho Yanga watatoka mbele ya Mwadui? Tamoni yako hapo chini na wamenitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote.